Kamati ya maendeleo ya kata ndiyo chombo pekee kinachotegemewa na wananchi katika kupata huduma na kuleta maendeleo kwenye kata yetu. Kamati hii unaiongoza vyema na nina kila sababu ya kukupongeza mbele ya ODC yako kwamba spidi ya maendeleo ya Mbezi inaridhisha. Hongera sana Mheshimiwa Diwani, hongereni sana waheshimiwa wenyeviti wa serikali za mitaa. Lakini pia kamati hii inalo jukumu la kuhakikisha tunaisaidia serikali kupunguza kero, malalamiko na manunguniko kwenye maeneo yetu yote tunayoyaongoza. Watumishi wa umma wenzangu, tumepewa dhamana ya kuhudumia sekta mbalimbali: elimu msingi, elimu sekondari, afya. Moja ya wajibu mkubwa tulionao ni kuhakikisha mifumo yetu ya utoaji wa huduma haitengenezi kero kwenye maeneo yetu. Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani katika kipindi cha miaka miwili, alitoa miongozo mbalimbali ikiwemo mwongozo wa maridhiano, lakini alitoa miongozo ya namna gani ambavyo watumishi wa umma tuwahudumie watu, na alisema 70% sheria, taratibu, kanuni na miongozo, 30% hekima na busara zituongoze. Haya ni maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba mifumo yetu ya utoaji wa huduma huku chini inakuwa rafiki na inawafanya wananchi wetu wafurahie huduma ambazo zinatolewa na serikali. Yako maeneo bado hatujafanya vizuri, hayo ndio ambayo ningependa niyawekee mkazo. Eneo la kwanza ni mifumo ya utoaji wa huduma katika ofisi za serikali za mitaa. Eneo hili ndugu zangu bado hatusemwi vizuri. Wako baadhi yetu wanatuangusha. Taarifa za wananchi zinasema kwenye ngazi ya mitaa yako mambo wao hawafurahishi nayo. La kwanza, hakuna mikutano ya wananchi inayofanyika. Sasa unapowaongoza watu lazima uwe unawapa mrejesho, namna gani tunaongozana. Mikutano ya kuwasikiliza wananchi haifanyiki. Jukumu tulilo nalo sisi ni lazima huku chini tuanzishe madawati yale yawe hai, ofisi zetu za serikali ziwe hai, mikutano ifanyike. Haya, mikutano hatufanyi, lakini ofisi zetu, ofisi zetu, ofisi zetu, ofisi za serikali za mitaa zimegeuka kuwa soko. Huduma zimegeuzwa kuwa bidhaa zinauzwa. Watu kugongewa mihuri, wanatoa fedha. Na yawezekana wenye viti nyie mko bize, mmetengeneza zamu za wajumbe kuingia kule ndani. Wajumbe wanayafanya hayo. Leo nasema tuje hapa tuzungumze hapa na wajumbe, wajumbe hawapo. Nini mnachomaanisha? Manunguniko ni mengi. Tunapoona baadhi ya wajumbe wanageuza ofisi za umma kama sehemu ya masoko kuuza bidhaa za huduma, kugonga muhuri kwa barua ya kwenda polisi 2000, wengine 5,000, wengine 20,000. Maumivu haya tunayowasababishia wananchi yatatuadhibu. Natoa onyo kwenye ofisi hizi za umma, ofisi za mitaa, nendeni mkasimame imara, waheshimiwa wenye viti. Huduma zisiuzwe, tuwahudumie watu katika kipindi hiki kwa uadilifu na uaminifu. Leo ni mtendaji, kesho sio mtendaji. Leo ni mwenyekiti, kesho sio mwenyekiti. Tuwahudumie hawa watu.
Hili jambo limezungumzwa kwa uchungu sana na wananchi wetu. Lakini yako maeneo mengine Mheshimiwa Diwani analalamikiwa, hasa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, na kwenyewe kuna manunguniko na malalamiko. Na 45,000 ni yule ambaye amekwenda yeye na mume wake. Ukimwacha mume ndio unalipia shilingi 35,000. Wananchi wanatozwa fedha hizi DMO. Na yuko mama mjamzito ambaye ameshindwa kuanza huduma hii kwa sababu hana 45,000. Anaitwa Mama Luka mwenye namba 0718239902, na mumpigie huyu mama aanze huduma ya kliniki. 0718239902, Mama Luka hana 45,000 ya kuanza huduma ya kliniki. Kwa nini tunawatesa wananchi hawa? Kwenda kujifungua 70,000. Haya yanafanyika kata ya Mbezi. Nilishawaambia si muumini wa majungu na sipendi kuzungumza kitu ambacho sijakifanyia research. Na ninaogopa sana kwenda kwenye ziara nikiwa empty minded. Hivi mateso haya, mwanamama huyu akiichukia serikali, kesho tunajifungia ndani tunasema Ubungo kuna Chadema, unajua. How? Ana mama kapata ujauzito. Kwa sasa hivi tunataka tuseme kwamba kuwa mjamzito 45,000. Kwa kama una mume auwe mume ili aje gharama ipungue 35,000. DMO fanyeni kazi. Mfawidhi fanyeni kazi. Msisitizo wangu ndani ya ODC hii, ninahitaji watumishi wa umma. Ninawahitaji sana watumishi wa umma kada ya afya. Muelewe kwamba mnaowahudumia hawaji pale kutafuta starehe, wanakuja kutafuta tiba yao, kuimarisha afya zao. Tugeuke kuwa faraja badala ya kuwa adhabu kwao. Kuanzisha tozo ambazo ziko kinyume na utaratibu kama hizi. Tozo ya shilingi 45,000 kama hiyo kwa mtu ambaye amekuja na mume wake kuja kuanza kliniki, 35,000 kwa ambaye hajaja na mume wake, wakati sera inasema mama mjamzito huduma yake ni bure. Ni kuchonganisha serikali na wananchi. Mheshimiwa Rais ameshafanya kazi kubwa kwenye sekta ya afya, anaendelea kuimarisha miundombinu kwenye kada hii ya afya. Tunaletewa fedha za vifaa tiba, fedha za dawa, majengo yanajengwa. Niwaombe sana tugeuke kuwa faraja kwa wananchi wetu.